Leo hii Mheshimiwa Spika, kwenye shule za university wameintroduce tena, wanataka simu ya WhatsApp, wanataka na laptop. Mheshimiwa Spika, ukiongea laptop kwa mtu wa kijijini au mama ntilie na simu ya WhatsApp ni shilingi milioni 1 tayari. Kuna miji haijawahi kuishika 500,000 kwa miaka 30. Anaweza akafanyaje huyu mtu Mheshimiwa Spika? Lakini je, kweli toka mmeintroduce hizi laptop na hizi elimu imepanda? Na je, watu wamekuwa efficient kwa kuwa mmeweka leo laptop? Mbona ndio mdororo umeongezeka zaidi Mheshimiwa Spika? Haiwezekani, lazima wenzetu wafikirie upya. Wafikirie upya. Wanawabebesha mizigo mizito mno wazazi Mheshimiwa Spika. Leo tunalazimishwa viatu, unaambiwa viatu cheusi, unaambiwa kweli Mheshimiwa Spika, inawapa wazazi wakati mgumu mno. Kila unapofika kijijini ukiwaita watu kwenye mkutano kuambia habari ya shule, baada ya dakika 10 unabaki na watu 6 tu. Maana wanaona umewaletea lile zimu ambalo ndio linawala linakula haliishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naungana sana na Mheshimiwa Mpina maneno aliyoongea mengi kule kuhusu swala zima la elimu. Ni kweli kabisa panahitaji mabadiliko makubwa, lakini kabla ya mabadiliko, Mheshimiwa Waziri atupe waraka unaoonyesha kwamba wanafunzi wanatakiwa wasomee nini. Watajiri aje na laptop, wa maskini atengenezewe hata internet cafe pale shuleni, ili walipe shilingi 500 waangalie hizo laptop mnazotaka, wa download watoke, lakini sio kuwabebesha laptop. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, leo hii wote humu ndani ni wazazi. Kila asubuhi unagongewa hodi na mtoto, na wanatafuta yule mtoto ambaye wewe unampenda, ndio wanamwambia mgongee wewe, hawezi kukasirika. Ukiamka asubuhi unawakuta wanne wanataka hela ya kwenda na shule, wakanue chakula. Kweli itawezekana? Na kila siku utalala na chenchi? Je, hatuoni kama watoto tunawafundisha wizi? Maana kila wakirudi kuuliza chenchi wanasema tulinunua hiki, tulinunua hiki, wanakublackmail. Je, huyu mtu baada ya miaka 10 hatakuwa mwizi? Si atakuwa mwizi? Sasa mnakataaje watoto wasipike chakula wao wenyewe, asubuhi waondoke nacho, waende nacho shule? Na vile vile kama tunawakatalia wakale mandazi na mihogo na mandazi na mkate, je, mandazi na mkate menyewe sio kiporo Mheshimiwa Spika? Si mkate una expire baada ya siku 14. Sasa haujawa kiporo na una amira. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunamuomba Waziri wa Elimu wafikirie kama tunawatumikia wananchi wa Tanzania ambao ni maskini. Hapa hatuna mpango wa kumjadili tajiri. Tajiri atapeleka private, atapeleka kila mahala private, lakini sisi tunayemjadili ni mtu maskini Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni swala hili la university. Ni kweli ukiongea wakati mwingine unaweza kuwa kama unaongea kichwa kama hakipo, lakini Mheshimiwa Spika, makampuni yote duniani sasa hivi yanafanya biashara, yanakwenda yanatafuta wateja, yanatafuta hiki, lakini sijaona university ikiwatembelea watu waajiri. Haijatokea nikawaona watu wa university. Ni kwa sababu wao wanasukumiwa wateja kwa hofu ya dunia, kwamba usiposoma shauri yako. Sasa kwa nini na wao wasiwe wanaenda wanatafuta kazi kwenye makampuni, ndio wanatangaza kwamba bwana, sasa hivi tumepata mshahara NBC shilingi 800,000, tumepata NSSF, tumepata kwa Bakhresa, kwa hiyo tayari tunazo nafasi za kazi 4,000. Kama unataka kusajili lete shilingi milioni 10 baada ya kupata digrii na kazi hii hapa. Mheshimiwa Spika, nalisema kwa mara ya kwanza duniani inaonekana kama neno la kipuuzi, lakini inaweza ikasaidia sana, kwa sababu inawezekana hata ile elimu wanayotoa wao wale watu wa ajira hawahitaji. Kama watakuwa wameongea na mwajiri, Mheshimiwa Spika, mwajiri atakuja sasa kuuliza, nataka niwaone vijana wangu kama wameelewa. Inawezekana muda wa kusoma baada ya miaka 3 ya digrii ya biashara ikatosha miezi 8, huyu benki akasema mimi wananitosha, nipe nikaanze nao, kuliko sasa hivi mimi nikishasema ni profesa na digrii, kazi yangu inakuwa ni kuzalisha watu na kuchukua milioni 10 za watu na kuwadampu. Sasa lini mimi nitakabiliwa na tatizo? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Ni lazima na vyuo navyo viwe committed pia, vikatafute na vyenyewe ajira ndio visajili, ili vione kabisa, vikaongee na waajiri, ili hata hiyo mitaala vitaibadilisha sasa kulingana na soko lenyewe linalokutana nalo.
Mheshimiwa Spika, swala hili la elimu naona sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameliongea vizuri tuanze kulijadili. Ni vizuri kabisa tulijadili kwa mapana. Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Sima wameliongea, lakini kwa nini elimu tunaiongea kizungu peke yake? Kuna ubaya gani watu wakafundishwa kuchunga ng'ombe shuleni? Ni kosa za kienyeji? Na mwalimu mle ndani akawemo Masai au Msukuma au Mtaturu, akawa anawaambia ili ufuge ng'ombe wa kienyeji unatakiwa watoe asubuhi kwa mwelekeo huu, uwapeleke maji kwa mwelekeo huu. Je, tutakuwa ni kosa? Ni lazima mtu afundishwe kizungu, Mheshimiwa Spika? Maanake karibu wote tunarudi, wanafunzi wote wanarudi kijijini. Sasa hatuna mwalimu kama alivyosema Mheshimiwa Mpina. Sasa elimu ya biashara inafundishwa na profesa wa biashara, hajawahi kufanya biashara. Kwa nini hatuna kitabu cha Bakhresa au cha Mohamed Enterprise ili tusome hicho kitabu ili tukafanya biashara? Na kama tumesema elimu iwe wazi, tusifiche fiche kama uchawi, tuende nayo tu moja kwa moja. Madaktari, Mheshimiwa Spika, wanasomea hospitali, ndio maana hatuna mgogoro na daktari. Lakini huku kwingine unasomea manunuzi, mnaita procurement. Kweli manunuzi ni miaka 3. Unanunua nini? Unajifunza kununua nini miaka 3? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Manunuzi miaka 3 kweli inawezekana? Sasa wale wazazi kule wanaotarajia mtoto arudi hawamuoni, unamrudisha kweli miaka 25? Ukimuuliza na wewe umesomea nini? Nimesomea manunuzi. Sasa haya maduka yote na hapa nani atakuajiri? Maana watu wote wananunua bidhaa zao. Sasa itawezekana kweli Mheshimiwa Spika? Haiwezekani. Tuongee kabisa moja kwa moja ili wananchi waanze kuona kweli tunaongea kitu ambacho wanakielewa. Baada ya mchango huo, Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia tu nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI watupe regulation ya mahitaji kabisa ya shule ili na sisi rahisi kuwajibu kule majimboni kwetu. Baada ya hiyo naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kishimba, nakushukuru sana sana sana.
Asante sana.
Unatufundisha sana jinsi ya wabunge kufikiri na kuyaona mambo kutoka kwenye ukweli halisi, na tunapokuja kwenye mipango ya kitaifa hapa kujaribu kuainisha kutoka kwenye shida halisi, hasa wale tunaotoka vijijini. Nakushukuru sana.